Siku au wiki kadhaa zimepita sasa tangu lile bango liweze kuwekwa maeneo ya Manyanya pale Kijitonyama, na watu wakawa wanauliza muhusika wa hilo bango ni nani ambaye ameweka, lakini kwenye picha walikuwa wanaonekana Harmonize pamoja na Kajala. Kwa moja kwa moja baina ya mmoja kati yao basi ndio atakuwa muhusika wa hilo bango. Je, ni nani? Lakini ukiangalia mambo alikuwa akiyafanya Harmonize alikuwa anaonyesha kabisa aliyeweka lile bango ni Harmonize, lakini alikuwa hajaweka wazi hadi siku hii ya leo ambapo nakuletea story hii inahusiana na huyu Harmonize, kile ambacho amekipost kwenye Insta story. Ameweka picha ya hilo bango, umeona, afa akaandika milioni 12, yani 12M, akimaanisha milioni 12, just to show how I feel about you, yani akimaanisha ni jinsi gani anajisikia kuhusiana na huyu Kajala. Ina maana inaonyesha kabisa huyu msanii hakati tamaa, anaendelea kupigania kwa kila njia kumpata huyu Kajala, na tumeona kabisa amekuwa akilalamika kwenye mitandao tofauti tofauti kuonyesha hisia zake kwamba anamtaka huyu Kajala. Sasa ukiachana na hivyo, pia gharama ambayo imetumika kuweka lile bango milioni 12 kwa jinsi alivyoweka yeye hapa kwenye Insta story yake ili tu kumshawishi Kajala kuweza kurudi. Lakini akuishia hapo, utaona post inayofuata akasema, yes, this one will stay there over 6 months. Kila atakayetupia jicho ajue na kupenda na siwezi ficha, bad boys never pretend. Yani alichomaanisha hapa ilo bango litakaa miezi 6, unaona, yani litakaa miezi 6 kile ambacho yeye amekiweka hapa kwenye Insta story yake. Lakini akamalizia kwa kusema bad boys never pretend, yani vijana wa design kama yeye basi hawawezi kupretend, yani huwa hawaigizi, basi wakiamua kufanya wanafanya kweli. Kwa hiyo tumeona kabisa Harmonize amekuwa akiendelea kupambania penzi hilo na Kajala, lakini ukiachana hivyo pia amedhihirisha kwamba yeye ndo muhusika wa lile bango, lakini lile bango limekosti zaidi ya milioni 12 za Kitanzania ili tu kumuonyesha Kajala ni jinsi gani anajisikia juu yake. Je, ni kweli mapenzi yapo hapo au Kajala ataamua kufunga vilivyo vyake na kurudi tena kwa Harmonize? Wacha tuendelee kufuatilia hii habari na pale lote itakapotokea basi tutakujuza. Hakikisha tu umesubscribe, kucomment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tutaendelea wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.